Habari mtazamaji wa kipindi cha Jimbo Langu, kipindi ambacho huwapa fursa wabunge na wawakilishi mbalimbali kuelezea changamoto lakini pia na mafanikio ya maeneo wanayowakilisha. Mimi ni Bakari Msuya na leo katika kipindi hiki cha Jimbo Langu nimepata fursa ya kukutana na mbunge wa Iringa mjini, Jesca Msambatavangu.
Yeah.
Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Habari yako?
Safi kabisa.
Jesca, tueleze, na mimi unapambana sana Iringa mjini.
Yeah. Ndio.
Hebu tuambie kipi hasa ni kipaumbele chako kwa Iringa kwa sasa?
Yeah, kipaumbele changu ni kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi yanabadilika hasa kiuchumi, kutoka level ya chini kwenda level ya juu. Always aliye juu naye nataka aende juu zaidi. Yeah, hicho ndio kipaumbele chetu, lakini pia ili waweze kupanda sasa kutoka kwenye hizo level ya chini kwenda juu, lazima kuwekea mazingira mazuri, kuandaa miundombinu ya uhakika ili kuhakikisha kwamba wanafika huko. Na hili kwa kweli inasaidiwa na serikali kwa kiasi kikubwa katika kuweka mazingira mazuri na miundombinu bora kwa ajili ya wananchi wa Iringa kujiletea maendeleo.
Hapo kwenye miundombinu, ni ipi hasa? Tuanze mmoja baada ya mwingine.
Ya, miundombinu ambayo inaweza ikaboost uchumi. Kwanza elimu. Watu wanapokuwa na maarifa ya kutosha, ina maana wanaweza kuzalisha kwa viwango vya juu na wanaweza kuzalisha kitu kwa ubora. Kwa hiyo ile moja kwa moja anavyozalisha kwa ubora, maana yake ndio pale pale anapotanua uwezekano wa kitu chake kuuzika au kupata soko. Kwa hiyo anapouza, maana yake uchumi wake unaboreshwa. Sasa tunaanza kuboresha mazingira yao ya elimu. Sasa wapo ambao tunawaboreshea mazingira, kwa mfano kuanzia kwenye level ya shule za msingi ambapo kuna na awali ndani yake, tuna sekondari, tuna vyuo vikuu na elimu ya watu wazima, tuna vyuo vya kati ambapo tunawapeleka mafunzo kama wanafunzi, lakini pia tuna mafunzo yale yanayotoka kwa ofisi ya Waziri Mkuu ambapo watu tu wa mitaani wanafaidi sana kwenda pale.
Ndio.
Sisi tuna chuo kikubwa tu pale Iringa, manispaa ya VETA, ambapo watu tunatumia, tuna recruit vijana kutoka kwenye kila kata na kwenda kupata mafunzo pale, na yale mafunzo kwa ajili ya ufugaji, ufundi mchundo, ufundi simu, ufundi TV, ufundi kuchonga, ufundi seremala, ufundi kujenga, ufundi rangi, ususi, upishi. Kwa direct unakwenda unagusa zile activity ambazo watu wetu wanafanya, na yale yanakuwa ni ya miezi mitatu. Kwa hiyo kama yakiwa ni ya miezi mitatu na yanakuwa na full sponsor kutoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo inatusaidia sana kuwafanya vijana wetu wawe na maarifa ya kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikaendana na wakati kwa kupata mafunzo kutoka kwenye chuo chetu cha VETA. Lakini tuna mafunzo ya ujasiriamali ya vikundi, kwa mfano kwa wanawake pia huwa tunayatangaza. Mara nyingi tunatumia sana maadhimisho kama yale ya siku ya mwanamke, kama wiki mbili tatu nyuma mnafanya mafunzo ya nguvu kwenye kila kata kuhakikisha kwamba wanawake wanafundishwa kabla mjawapa mikopo ile ya vikundi 442 ile. Kwa mfano manispaa ya Iringa tumetoa mwaka juzi tumetoa zaidi ya milioni 400. Mwaka jana hii 2022 tumetoa zaidi ya milioni 600. Unaona, kwa vijana, watu wenye ulemavu na wanawake. Kwa hiyo wanapata pia mafunzo. Hiyo pia maana yake ni kutengeneza elimu iwasaidie. Kwenye elimu ya awali na elimu ya msingi bado tuna package kubwa ambayo serikali ina mipango yake. Kwa mfano tuna uboreshaji wa shule za msingi kutoka kwenye mapato ya ndani. Sisi katika mapato yetu ya ndani kwa mfano mwaka 2021 tulipanga tukusanye karibu bilioni 5 na point, lakini tukafanikiwa kukusanya bilioni 4.5. Kwa hiyo zile zote zinaelekezwa kwenye shule za msingi, kukarabati shule zile ambazo zilikuwa ni chakavu, lakini kununua kama madawati, kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika hali bora. Kwa hiyo ile inasaidia kwa watoto kujenga vyoo, lakini bado kuna bajeti ambayo tunapewa na serikali, kwa mfano ya elimu bure, elimu ya msingi. Kwa mfano kwenye capitation yetu tumepata zaidi ya milioni 300 na kwa ajili ya kusaidia watoto wetu kwenye shule za msingi. Kwa hiyo ile inasaidia kutengeneza skills kwa watoto wetu, na wanapokuwa hatuwaachi kwenye shule za msingi, tunawaleta sekondari. Unaweza kuona kabisa kwamba kuna program za kukarabati shule kongwe. Iringa sisi tulipata zaidi ya bilioni 1 na milioni karibu 500 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe. Tuna Iringa Girls pale ambayo ilipewa karibu milioni 700, tuna Lugalo ilipewa karibu milioni 800 nayo, tuna Kleruu chuo cha walimu ambacho na tuna shule ya sekondari pia pale, nao walipewa zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo zote karabati na kuziboresha, lakini tuna package ya madarasa kwenye shule za kata ambayo tumepewa zaidi ya mwaka wa kwanza wa Rais Samia, na tunamshukuru sana kwa hilo. Tulipewa madarasa karibu 33 ambayo tuliboresha shule zetu za sekondari za kata. Lakini mwaka jana maana 2022 tumepewa madarasa 45, milioni 900 zimekwenda kuboresha. Yote ni mipango ya kuboresha elimu ya msingi. Bado tuna bajeti ya chuo cha VETA, maanake kwa manispaa nzima ya Iringa tunapokea kama fedha za mishahara milioni, bajeti ni milioni 25 na tulipokea zaidi ya asilimia 101 kwa ajili ya mishahara, maanake zilizidi ile tuliyopangiwa, tulipokea zaidi. Lakini hii bajeti ya mishahara yote sasa nakwenda kulipa watumishi walioko ndani ya manispaa ya Iringa, wakiwepo watumishi walio kwenye chuo chetu cha VETA, walimu walioko pale kwenye chuo cha VETA. Kwa hiyo ile inasaidia tunapo walimu wanapokuwa wanalipwa kila kitu, mambo yanakwenda vizuri. Kwa watu wanapokwenda kufundishwa pale, mazingira mazuri bora na walimu wapo. Na niseme hatuna changamoto sisi kubwa ya upungufu wa walimu ndani ya manispaa ya Iringa. Na in fact tulikuwa tuna walimu wengi wa arts. Kwa hiyo kuna program ya kuwapunguza, kuwapeleka kwa wenzetu. Kwa sababu sisi tunaonekana tumezidi. Lakini tulikuwa tuna upungufu kidogo wa sayansi, hizi ajira zilizokuja kidogo tumebalance. Kwa hiyo hilo ni swala la elimu, na bado kuna captations kwenye shule hizo za sekondari ukichukua pamoja na msingi tumepewa zaidi ya bilioni 1 na milioni 160. Unaona, kwa mwaka jana peke yake. Kwa hiyo ukiangalia hivyo unakuta kwamba tupo bize, tunahakikisha kwamba maisha ya Watanzania yanabadilika kwa kuwapa elimu.
So, hapo hapo kwenye elimu, kwa sababu si tu kuwekeza kwenye elimu, lazima tuone matokeo yake.
Ehe. Yep.
Hali ya wanafunzi kufaulu na kwenda vyuo na vyuo vikuu, kwa sababu tunaona hata tukiangalia takwimu Iringa bado hawako vizuri sana.
No, Iringa manispaa Iringa.
Ndio.
Iringa kwanza kama mkoa. Sisi ndio wa pili kutoka Dar es Salaam kuongoza kitaifa kwenye matokeo, kwenye performance, kwa mfano ya form 4, form 6, Iringa haijawahi kushuka namba 3 kwenye nchi hii katika mikoa unayojua wewe.
Ndio lengo au unataka muipiku Dar es Salaam?
Of course nataka tuipiku. Sasa wenzetu Dar es Salaam nafikiri pale wanatushinda kidogo miundombinu yao na ule ukaribu na wizara pale jiji nini. Mambo mengi, vitabu vikiingia bandarini wanafuata mara moja. Lakini Iringa haijawahi kuwa chini ya mkoa wa 4.
Ndicho nilichokizungumzia hicho, ndio.
Yaani ni top 3 katika performance kwenye shule za msingi, sekondari, kote. Na Iringa pale manispaa peke yake tuna vyuo vikuu. Sasa hivi tumebakia na 4, lakini tulikuwa na 5. Tuna chuo kikuu cha Mkwawa ambayo ni branch ya University of Dar es Salaam.
Ndio.
Tuna chuo kikuu Tumaini, ambacho sasa inaitwa Iringa University. Tuna chuo kikuu cha Ruaha, tunaitwa Ruaha University Catholic. Hicho ni chuo kikuu na vinatoa kozi zote. Na kwa mfano kile cha Iringa ndio chuo pekee ambacho kilikuwa kimeanza nchi hii kutoa degree kwa mara ya kwanza kwa watu wa journalism na masuala ya counseling. Kwa hiyo ndio utajua watu wa Iringa tuko vizuri. Yaani tumejipanga.
Hongera, hongera.
Tuna Moshi ile chuo cha ushirika walikuwa na course pale, lakini tuna Open University of Tanzania. Kwa hiyo watoto wetu sisi wote wanakuwa captured. Na ndio maana utakuta sasa hivi kuna nchi hii kuna shida katika miaka 6 7 iliyoisha huko nyuma 10. Kuna shida sana ya mouse girl. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanaangalia Iringa kama catchment area ya kupata wasichana wa ndani. Of course pia kwa sababu ya faithful yetu, uaminifu wa watu wa Iringa, tulikuwa tunaonekana wadada waaminifu, wazuri, wachapakazi, tunaweza kulea watoto vizuri. Watu wengi walitaka wasichana wa kazi toka Iringa. Huwezi kuwapata sasa.
Sasa hivi hawapatikani.
Na wapo tena wote tumeshawapeleka kwenye shule za kata. Sisi kwa mimi Iringa peke yangu nina shule za kata, nina kata 18 ndani ya manispaa. Nina shule za kata mpaka sasa hivi tayari 16. Na zimeongezeka. Hapo kuna shule shikizi 3. Kwa hiyo ukiangalia kwa shule za sekondari ni zaidi ya kata zilivyo. Kwa sababu tuna shule mpya ambazo tumejenga kati ya 2021, 2022. Tuna shule moja inaitwa Shabaha tumeanzisha. Kuna shule nyingine inaitwa Kigungawe tumeanzisha shule ya sekondari. Alafu tuna shule mpya ambayo serikali imetusaidia. Hizo nyingine ni kwa mapato ya ndani. Hizo mbili nilizotaja, Shabaha na Kigungawe. Lakini kuna shule ambayo serikali imetupatia milioni 600. Hiyo imeanza kabisa sasa hizi full swing Januari watoto wangu wameanza pale. Watoto zaidi ya 150 tumewapeleka pale wameanza. Iko nzuri kabisa, tuliletewa milioni 470 kwanza, tunamaliziwa milioni 130 kwa ajili ya miundombinu ya nyumba za walimu. Kwa hiyo Tuko vizuri. Yani sisi kwa habari ya shule sio kwamba yani sisi kwetu sio changamoto. Na Iringa watoto wanafaulu. Yani ukitaka kuangalia shule mikoa ambayo yani ina wasomi wengi nchini, Iringa huwezi kuiacha.
Ni kweli.
Na sisi hilo tunalienzi kwa nguvu zote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kingine sasa katika kupambana na kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya wananchi, pia tunatengeneza miundombinu ya barabara. Watu wa Iringa ni watu wafanya kazi, ni hard workers tunasema, ni watu wenye juhudi ya kufanya kazi, wanajituma sana kufanya kazi. Na Iringa manispaa iko kama center pale. Yaani ni katikati. Kwa mfano ukitaka kwenda Dar es Salaam katikati lazima upite Iringa. Ukitaka kuja Dodoma lazima upite Iringa. Sisi tuko katikati pale. Kwa hiyo tuna uwezi kuamini kitu nitakachokuambia sasa hivi. Big transporters wa nchi hii, yaani wafanyabiashara wasafirishaji wakubwa wenye malori ndani ya Tanzania wanatoka Iringa, ndani ya manispaa Iringa.
Una takwimu Mheshimiwa Jesca?
Jamani, mimi ni daktari, yaani doctor, siwezi kuongea bila data.
Sawa. Sawa.
Nina takwimu za uhakika kwamba wasafirishaji wakubwa, big transporters wa nchi hii 6 wanatoka Iringa.
Okay. Ndio.
Wewe ukitembea katika nchi hii, nenda road yoyote, ukutana magari yameandikwa Asas, ujue kampuni ni Iringa. Ukutana magari yameandikwa Huel, ujue yote ni Iringa. Kwa hiyo hayo nimekupa tu machache machache, lakini hapo ndo nataka kuambia. Kwa hiyo watu wetu sisi ni hard workers. Barabara kwetu ni kitu cha muhimu sana. Hatuna reli, lakini miundombinu ya barabara kwetu ni muhimu. Na tunashukuru kwamba tuna barabara, network ya barabara pale kwetu imepita barabara za lami, hiyo inayotoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, lakini tunayo Iringa, hii ya Iringa ile Tanzam ndio ya Mbeya Dar es Salaam. Lakini tuna Iringa Dodoma ambayo pia imepita kwa mtandao wa lami. Sasa tuna shida kidogo pale conjunction ya mji, kwa sababu sasa magari yote yanakatisha, unajua tupo katikati pale, kwa hiyo magari yote yanayopita kutoka mikoa ya kusini lazima akatishe Iringa kwenda kaskazini ambako ni mikoa 6. Unaona, na kanda ya ziwa ambako ni mikoa 6. Kwa hiyo msongamano pale katikati ya mji ni mkubwa sana.
Mnafanyaje hilo kulitatua?
Kilichofanya serikali imetusaidia, nimelileta bungeni kama mbunge, nimeliongea, na 2021 serikali ya Mama Samia chini ya uongozi wa Rais Samia wakaona kuna umuhimu, wametupa Iringa bypass. Kwa hiyo wameanza kutengeneza na sasa hivi madaraja karibu 7 yameshafumuliwa, maana ni milima ile, unajua unafumua unatengeneza madaraja. Ni kama kilomita 7 point something inakatisha, hiyo ndio tunaita Iringa bypass. Madaraja 7 yameshajengwa, lakini moja lilionekana mvua zilivyopiga kidogo likapata mushkeli, kwa hiyo wameongeza tena.
Daraja
Kwa hiyo limejengwa sasa hivi yamekamilika, sasa wanatafuta kuunganisha ili iwe lami, hiyo iwe Iringa bypass tupite huko. Lakini ndani ya mji wenyewe tumejaribu kufungua mji kwa kutengeneza barabara nyingine na kuhakikisha wakazi wa Iringa wanafanya kazi zao kujiletea maendeleo kiuchumi, na pia vijana wetu hatukuwasahau. Kwa hiyo kuna barabara za mtandao wa lami. Kwa mfano tuna fedha ya jimbo ambayo tuletea milioni 500 mara ya kwanza na tumeletewa tena milioni 500 mara ya pili. Kwa tulivyoletewa mara ya kwanza tulitengeneza barabara ya lami eneo la kata ya Mtwivila ambako tumeunganisha na lami ndani ya chuo kikuu cha Mkwawa. Unaona, kwa hiyo kama kilomita pale kuna kilomita kama 4 hivi ukiunganisha na hii ya nje na vile zilizoko ndani ya chuo. Kwa hiyo tumeweka lami kote na wananchi wanaweza kupita kwenye zoni hiyo. Kuna barabara ya Mwangata ambayo ilikuwa inapita pia bajaji na daladala, kwa kuna msongamano kidogo, nayo tumepasua barabara mpya, mfuko wa jimbo ya lami nayo inakamilika, wananchi wa Iringa wanaiona ipo. Kuna barabara eneo la Zizi la Ng'ombe ambako tumetumia toto ya zile barabara zote kwa mwaka 2021 tumetumia karibu bilioni 2 na point, na 2022 nako tumekwenda bilioni 2 na zaidi. Kwa hiyo tuna hiyo ambayo inapita kwa DC, kata ya Mwangata, Zizi la Ng'ombe. Hivyo nilikuwa naambiwa saizi ajali zimeanza kutokea nyingi kwa sababu ya hiyo barabara lami. Kwa hiyo ule mkeka watu wanakwenda spidi.
wanatumia vibaya.
Ya, kwa hiyo tunaongea na TARURA ili waone namna gani waweza kwenda kutuwekea bumps. Lakini tuna barabara Don Bosco hapo nayo tumepiga lami kwa nusu kilomita. Lakini kuna barabara nyingine karibu kilomita 3 tulikuwa tunaita Mahatma Gandhi, kutoka kwa mkuu wa mkoa mpaka eneo la Kihesa, inapita kama kata 2 hivi. Nayo ni lami inakwenda kuunga kwenye chuo cha Tumaini pale. Kwa hiyo nayo tumemaliza kwa kiwango cha lami. Nako tulikuwa tuna bilioni 1 na point. Kwa hiyo ile barabara imekamilika, lakini tuna vipisi vidogo vidogo vya barabara za lami ndani ya mji ambacho kimoja kimepita Mshindo. Kuna kingine tumepitisha Ilala, vimeshakamilika hivyo.
Vitakamilika lini?
Sisi barabara tulizoomba, yani ambazo tulikuwa tumewekewa kwenye budget, bado tulizidishiwa milioni 500.
Kwa ajili ya kuondoa msongamano wa katikati baada ya kupiga kelele hapa, kwa sababu sisi pia hatukuwa reliable kupata hela ile ya mfuko wa jimbo, lakini tulipewa kwa sababu ya kufungua zile njia. Kwa hiyo bado tunaishukuru sana serikali, imekuwa ni sikivu. Tukisema na kulalamika wanatusikia. Lakini kwenye kuweka miundombinu pia watu wa Iringa hatutaki waendelee kuwa pale walivyo tu. Tunataka wafunguke kimataifa. Iringa unavyojua, tupo karibu sana na Mufindi ambako ndiko ambako mbao nyingi zinazalishwa nchi hii na kupeleka East Africa. Kwa hiyo wanapita ndani ya Iringa. Kwa hata hii barabara kubwa bado imeendelea kutengenezwa, kufanyiwa matengenezo ya mara kwa mara kila inapoharibika, ili kuhakikisha kwamba mizigo ile inapita. Kwa hiyo na nguzo za umeme nyingi zinatoka hapo. Zote hizo unaona zinakuja Zanzibar, kote Tanzania, source yake ni Iringa. Kwa hiyo
Mheshimiwa Jesca, una mengi ya kuzungumza. Hebu tuhamie kwenye kipengele cha masuala ya afya. Iringa kumekuwa na, sitaki kuzungumza
Yeah.
lakini takwimu zinaonyesha hali ya kiafya ya watu wa Iringa sio nzuri, hasa kwa sababu na inaanzia kwa watoto, kwa sababu masuala ya afya mtoto tangu mimba inatungwa, mtoto anazaliwa mpaka anakua.
Kwenye nini? Kwenye
Swala la udumavu linaonekana likitamalaki sana.
udumavu. Yeah.
Hili kama mbunge, wewe unafanyaje kuhakikisha hili jambo lipungue au liishe kabisa katika eneo lako?
Yeah. Swala la afya, kwanza kabisa kikubwa kinachofanyika ni kuimarisha huduma zenyewe za afya. Kwa sababu Iringa sio mkoa ambao hauna chakula mpaka mtoto apate udumavu, ila ni staili ya kula. Yaani maandalizi ya chakula na staili ya kula ndio shida kwetu. Kwa hiyo ukishajua hivyo, una maana hawa watu wanahitaji elimu. Umeelewa?
Lakini umesema hapa kwamba katika mkoa ambao una wasomi na hata una maendeleo ya kielimu, Iringa ni mmojawapo.
Absolutely. Sasa kwenye swala la udumavu ni tofauti. Yaani huwezi kwenda kumfundisha.
Shida ni nini hapa?
Unajua unapoongelea udumavu, stunt inaanzia kwenye siku ya kwanza mtoto ametungwa tumboni.
Kabisa.
Sasa hivi vile vitu hatufundishi shuleni. Kwamba mama we mjamzito sasa, kwa sababu watoto wa shule hawawi wajawazito. Umenielewa?
Sasa
Kwa hiyo ile elimu inatakiwa sasa kwa kina mama ambao ndio wajawazito. Lakini hata hivyo hatujaacha kuwafundisha. Kwanza kwa kuwatanulia miundombinu ya afya. Tumeshajengewa pale Iringa sasa hivi vituo vya afya. Unaona viwili. Cha Mkimbizi kimekamilika, tuna Ngome, tuna Ipogoro. Unaona vile vinaendelea. Tulichosisitiza ni kwamba kila mama mjamzito aende kliniki kule akafundishwe staili ya kula. Umenielewa? Kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni siku ya kwanza ametungwa zile siku 1000. Usipomlisha vizuri mama mjamzito, mara nyingi sana ndio mtoto anadumaa. Hata akizaliwa na udumavu ni kama ulemavu. Kwa hiyo akishazaliwa amedumaa, sio rahisi kumlikupu tena akawa hajadumaa. Lakini na huyu aliyezaliwa ana afya, asipokula vizuri katika zile siku zake za kukua, na yeye inamletea pia udumavu. Kwa hiyo sisi katika vile vituo vyetu vya afya, kwanza tunashukuru kwa sababu tumeshajengewa vituo vya afya kama vitatu tunavyo, lakini tunaendelea tena kutanua kingine ambacho kipo Isakalilo, nacho kinajengwa, tuletewa karibu milioni 100, lakini hiki cha Mkimbizi tuletewa milioni 500 kimeisha, watu wameanza kutumia na tumetoa na madaktari 500. Hospitali yetu ya mkoa ile tayari sasa hivi sio tu kwenye huduma ya watoto, tumeletewa hadi njiti, watoto njiti. Lakini issue ya Iringa pia mambo mengine ambayo yanachangia changia mambo ya ulanzi. Ulanzi ni pombe fulani ya kienyeji. Sisi tunaipenda sana of course. Yani it's our culture, eh?
kwa nini? Kwa nini?
Si pombe tu, yani ni kinywaji tu watu wanapenda kama juisi, kama hivi ilivyo tembo huku kuna nini.
Lakini inaonekana athari zake sio nzuri.
Sasa athari inakuja hivi, mtu akinywa sana. Unajua walevi wengi pia wapendi kula, eh? Yaani mtu anayekunywa sana pombe.
Oh.
Yani survey yangu mimi ya kawaida ambayo sio science, yani ya kuangalia kwa macho. Mtu anayependa sana kunywa pombe pia huaga kula hapendi. Au akipenda anapenda kula nyama nyama tu na pilipili. Hapendi vitu vingine. Kile ndicho kinachotupa sisi shida. Wala kina mama wengi.
Watu wa Iringa.
Wengine wakishakunywa vile.
Tena watu wa Iringa mjini. Hebu fikiria Iringa mjini. Wanategemea labda iwe ni kijijini, watu wa mjini ambako kuna vyuo, kuna vyuo vikuu.
Sisi tumetoka vijijini, wewe ni kwamba tunaishi mjini. Culture yetu tumetoka.
Sasa
Kwa hiyo wale tunawapa elimu, lakini zaidi ya kuwapa elimu kule kwenye vituo vyetu vya afya na kwenye hospitali ya mkoa na tuna hospitali ya wilaya pale, tumeshajengewa hospitali ya wilaya kubwa sana ambayo tunaita Frelimo. Kulikuwa hakuna mawodi pale, combined ward la wanawake tumeshaletewa. Tumeletewa wodi lingine tena la wanawake wa kawaida na wanaume tumejengewa ndani ya miaka miwili ya Mama Samia. Yani ilikuwa haipo. Mimi nimeingia pale, ile hospitali ilikuwa imestag, ni ilikuwa kama kituo cha afya, ilikuwa kama tangu nimeingia ilishawailetewa milioni 400 tu ambayo ilijenga OPD.
Na basi na hiyo combine ward ndogo.
Basi.
Nimeingia leo, ukienda pale tayari kuna mawodi ya wanawake, la wanawake, la wanaume, la watoto ndo linainuliwa. Tuna theater ya nguvu, tuna mortuary, tumetengenezewa combine ward nyingine. Kwa hiyo tayari huduma pale zinaendelea. Kwa pale zimeshaletwa, mara ya kwanza ilitwa milioni 700, sasa hivi nafikiri tena tumetoa milioni 500 na milioni 500 tena. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 1 na imeendelea kujengwa hospitali. Nia na madhumuni na hasa tunaanza na kitengo cha wanawake. Na kule kwenye vituo vya afya pia tunaanza na combine ward ya wanawake. Wakija pale wajawazito wapate kwanza huduma za kliniki na elimu jinsi ya kutunza mimba ili mtoto azaliwe sio mdumavu. Kwa hiyo hiyo tunaimarisha, lakini tumeifanya ni preamble kwenye mikutano yetu ya mitaa na nini, tunawafundisha watu. Watu wetu wanaotengeneza sasa hivi vyakula Iringa pale tuna mama moja anaitwa Mama Seklovele. Unaona? Ana process unga, unga wa sembe. Ameletewa virutubisho, yani unga unawekwa virutubisho ili kuwa na zile nutrients zote ambazo mtu akila anaweza akapata afya au ikamsaidia na mtoto kupata afya. Mashuleni tumeintroduce program ya kula. Sasa hivi katika shule zetu zote za msingi watoto wanakula. Zote ni siku 5. Baadhi ya shule tu ni mara 3. Kuna shule ambazo tumepata wahisani wanatusaidia. Kuna shirika moja inaitwa Call Africa. Lile wao wanatoa chakula kwa siku 2 au 3 kwenye shule. Alafu siku 2 zinazobaki wazazi wanachanga. Kwa hiyo ni preamble, wazazi wetu wote wanachanga chakula. Kama wahisani wanatoa siku 3, siku 2 wazazi wanachangia. Kama wahisani wanatoa siku 2, siku 3 wazazi wanachangia. Kama wahisani hawatoi kabisa, hatujapata mfadhili kwenye hiyo shule, wazazi wana take the whole burden. Kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakula, kwa sababu issue ya Iringa sio kwamba chakula hakipo, ila ni watoto wanakula saa ngapi
Kuna nataka kuniambia kwamba takwimu
au wanakula nini.
zinazokuja Iringa haitakuwepo?
Kwanza imepungua. It was 47 nafikiri walivyocheki cheki hapa juzi juzi walitupata. Sasa ile hawacheki kila mwaka kwa sababu si unajua inaangaliwa kwenye kukua.
Ndio.
Walipokuja kutuangalia ilionekana kidogo tumeshuka kama tuko 36 hivi. Kwa hiyo tunashuka.
Kwa unatarajia takwimu zinazokuja mtakuwa labda wapi?
Of course tutakuwa tumeshuka tena kwa sababu inawezekana na tukawa tumetoka kwa sababu tumeshatoa elimu kubwa na hata sasa hivi kwenye shule zetu zote watoto wanakula.
Au mmetoka kabisa?
Na tumewaelimisha wazazi. Kitu kingine, mtoto asubuhi let's say, unakuwa kule watu wanafanya sana kazi, wanaenda shamba au wanaenda zao kwenye kazi zao, hata kwenye maduka tu. Anapika tu ubwabwa mama jioni, mtoto asubuhi anakunywa chai na ubwabwa, akija mchana anamwambia ukirudi shule kula ubwabwa, akija jioni kuleni ubwabwa. Unaona, kwa mtoto ampata aina moja ya chakula. Kwa hiyo lazima adumae.
Sio sawa.
Kwa hiyo hilo nalo ndo tumewaelimisha wazazi kupata muda wa kuhakikisha watoto wanakula kwa wakati na chakula bora.
Sio sawa. Mheshimiwa Jesca, kipindi chetu sio kirefu sana na naamini una mengi ya kuzungumzia na ya kujivunia kuhusu Iringa mjini.
Yeah.
Lakini ni swali ambalo nimekuwa nikiuliza baadhi ya wabunge ambao nimekutana nao. Limepita azimio kumpongeza rais masuala ya demokrasia, mambo ya haki, lakini pia na mambo ya diplomasia ya kiuchumi.
Yeah.
Nataka uniambie wewe, lilipopita azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais kuhusu demokrasia, kukua kwa demokrasia, uliwaza nini kwa sekunde 30?
Yeah. Mimi kwa sekunde 30 niliona kama rais sasa ananitumbukiza kwenye kama samaki hivi, umemrudisha kwenye maji. Unajua samaki ukimbana, ukamtoa baharini au mtoni, ukamweka kwenye ka sehemu fulani, anashindwa kuogelea vizuri, si ndio?
Manake nini?
Ukimrudisha kule kwenye mto ndo unajisikia raha. Kwa mimi kwenye mind yangu nilipata raha sana, nikasema yes, sasa siasa ndio inaenda tena kuwa siasa. Maana siasa bwana, pamoja na mambo yake na mikiliti yake ina raha zake, yani atoke huyu akupige kibonzo, akukashifu na nini, na wewe upate muda ujibu kidogo.
Ni kweli.
Usilale, yani ubongo wako ili mentally uwe health, yani afya yako ya akili ya kisiasa iwe vizuri, lazima upate mtu wa kukuchallenge.
Neno la mwisho kwa Wanairinga.
Kwa hiyo mimi nilifurahi sana. Neno la mwisho kwa Wanairinga, ninawapenda na ninawaombea na niwatakie Waislamu mfungo mwema wa Ramadhani, lakini pia niwatakie wote kama Wanairinga tuungane kuijenga Iringa yetu. Iringa ni ya kwetu, hakuna mtu atakayekuja kutujenga, ni mimi na wewe tutaijenga Iringa. Nawatakia kazi njema.
Jesca Msambatavangu, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante, nashukuru. Asante sana. Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha Jimbo Langu, huyo ni Jesca Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini. Kwa tunazungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na jimbo lake, na ameahidi kwamba mambo haya ya udumavu huenda yatakuwa historia katika jimbo hilo.
Yeah.
Mimi ni Bakari Msuya, ambaye kufikia hapa tuna la ziada. Kwa heri kwa sasa.